Ndoto.
Amen.
Nakwambia tena, ukiota ndoto usidharau ndoto.
Amen.
Ndoto unayoota ni taarifa rasmi, ni taarifa rasmi kwamba kuna jambo linaenda kutokea. Sasa watu wameota ndoto za mambo mema wakashindwa kuziita, na wameota ndoto za mambo mabaya wakashindwa kuyasambaratisha. Sasa nikisoma stori ya Labani nakuwa inspired. Mungu akaona Labani huyu nasema naye vipi? Huyu niseme naye katika ndoto kwamba amuache huyu mtu wa Bwana, amuache huyu niliyembariki. Ndiyo nami nasema nao katika ndoto, watu wanaosumbua maisha yako, Mungu aseme nao katika ndoto, awaambie wayaache maisha yako.
Amen.
Awaambie waache ndoa yako.
Amen.
Awaambie waache ufanikiwe.
Amen.
Katika ndoto wasumbuliwe kwenye ndoto ya usiku, kama ambavyo alisumbuliwa mke wa Pilato.
Amen.
Ilikuwa kwenye ndoto ya usiku, mke wa Pilato akaambiwa huyo mtu hana hatia. Hata leo kwenye ndoto ya usiku leo, maadui zako wanaokusema vibaya, wanaosema una hatia, wataambiwa leo katika ndoto ya usiku kwamba wakuache wewe, una hatia. Wataambiwa leo katika ndoto ya usiku, wataambiwa leo, leo wataambiwa kwenye ndoto ya usiku.
Amen.
Kwenye ndoto ya usiku.
Amen.
Na walipoamka asubuhi, akatuma watu akamwambia, nendeni mkamwambie nilisumbuliwa kwenye ndoto ya usiku. Ina maana ndoto ya usiku ni kitu cha kutazamwa sana.
Amen.
Amina, watu wa Bwana.
Amen.
Ndoto ya usiku ni kitu cha kukitazama mno.
Amen.
Iangalie, maanake ndoto ikija inakuja full picture, inakuja na matukio halisi, yaani inakuonesha kabisa kabisa, hatua moja mbili. Acha tuangalie ndoto nyingine, acha tuangalie ndoto nyingine kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari wa pili. Acha tuangalie ndoto nyingine sura ya 46 Mwanzo, hiyo hiyo Mwanzo sura ya 46. Ukianza mstari wa kwanza imeandikwa, Biblia inasema akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mstari wa pili, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Katika ndoto ya usiku Mungu anaongea na Yakobo, anampa taarifa za namna gani anaenda kumuinua. Wachawi wakitaka kukuweza usijue hatima zako mbele uendapo, wanaweza wakazuia usiote ndoto, au ukaota ndoto usizielewe, ukasahau ndoto. Kuna watu wamefungwa, wakiota ndoto hawazielewi, kwa sababu ndoto hizo zinaeleza hatima ya maisha yako. Ndiyo maana adui anafunga hizo ndoto usizielewe. Leo nataka nifungue fahamu zako, leo nataka nifungue macho yako, uanze kuziona ndoto zako, uanze kuelewa ndoto zako, zile ndoto ambazo Mungu anasema nawe kwa habari ya kukuinua. Hata usiku wa leo Mungu atakutokea katika ndoto, atasema.
Siku akutokee Mungu aliye hai, aseme nawe juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna watu wanaota ndoto alafu hawazikumbuki. Yaani anaota ndoto, tukio zuri kabisa, alafu hiyo ndoto haikumbuki. Akiamka hiyo ndoto ameisahau, ila anakumbuka niliota ndoto. Anaishia kukumbuka niliota ndoto. Lakini ni ndoto gani haijui, ila niliota ndoto. Mfalme mmoja Nebukadreza aliota ndoto. Alipoota ndoto, sasa cha ajabu, ndoto kaota yeye afu kaisahau. Akakasirika, akawaita watu waganga na wachawi, akamwambia mnitafsirie hii ndoto, tuambie ndoto gani? Anasema nitajieni na ndoto niliyoota, alafu mnipe na tafsiri yake. Waganga wanachawi wanasema, mbona haya mambo hayajawahi kutokea? Anasema yaani kwa taarifa yenu, kama hamtaniambia nimeotaje na maana ya ndoto yenyewe, na waua. Ndoto ilivuruga hiyo ndoto. Yaani kuna watu wanaota ndoto alafu wanazisahau, wanazisahau ndoto wanazoota. Hata wewe kuna ndoto umeota ukazisahau, kumbe zile ndoto umezisahau zilikuwa zina mambo ya msingi, zilikuwa zina vitu vya msingi ambavyo ungetakiwa kuvifanyia kazi, lakini hizo ndoto zimepotea. Leo ninaamuru neema ya Bwana, kila ndoto uliyoota ikapotea, ninaamuru ijirudie, ninaamuru ijirudie, ninaamuru ijirudie, ninaamuru ijirudie katika jina la Yesu.
Amen.
Kila ndoto uliyoota ukaisahau, Mungu akukumbushe usiku wa leo kwa jina la Yesu, kwa sababu ndoto zina umuhimu.
Amen. Amen.
Narudia tena, ndoto ya usiku sio kitu cha kupuuzwa hata kidogo.
Amen. Amen.
Mwingine anaota anafukuzwa na wachawi, akiamka jasho linamtoka, kumbe anamwambia jamaa wanakubeba hao, wanakubeba. Yeye akiamka jaa, hata Yesu mwenyewe amjui, maskini ya Mungu. Akiamka tu salamu, umejaa yu nawe, yuko pamoja nawe, salamu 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 salamu. Wewe unafukuzwa na wachawi, unamsalimia Maria, yeye ndo mchawi alikuwa anakufukuza. Unamsalimia Maria ambaye amefariki tayari. Maria alishakufa. Unaletewa taarifa na wewe unakabwa na wachawi kwenye ndoto. Unaamka, Baba, pigana nao wanaopigana nami, wewe umelala. Hapana. Ukiamka ndoto yenye tukio baya, ukikurupuka saa hiyo hiyo simama, anza kuisambaratisha katika jina la Yesu. Sambaratisha hilo tukio, sambaratisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Unanisikia mtu wa Bwana?
Amen.
Naeleza ndoto kwa sababu najua ndoto namna zina. Mara nyingi mimi napata matukio kwenye ndoto, naona. Kwa mfano, unaweza ukaona unaendesha gari, kumbe Mungu anakusemesha kwa habari ya huduma. Wewe unaona hii huduma hii, unaota huko kwenye maji, unazama. Hata kwangu nashangaa, hata mke wangu anaota labda yuko kwenye maji, maji mengi, alafu anapita anakwambia hiyo ndoto asubuhi. Unajua Mungu kuna mahali tunaenda, lakini kuna kwa hiyo inabidi tuwe imara. Kuna ndoto Mungu anakusemesha, anataka uwe imara, anakwambia jiandae, kuna jambo hili linatokea. Amina, mtu wa Bwana.
Amen.
Jiandae, kuna jambo hili Linatokea, jiandae, jiandae, jiandae. Wewe hujui, ukaacha. Sikia nikwambie, hata hao ambao nawahubiria kwenye mtandao, kuna mtu hapa ananitazama, yeye maisha yake ni kuota tu yuko ndoani, lakini sio na huyo mume wake aliyomuoa. Yaani ana mume lakini anaota yuko na mume mwingine, na kwa sababu hiyo ndoa yake imekuwa ugomvi mara zote. Mwingine hajaolewa lakini anaota yuko na, hajaoa yuko na mke, anapewa taarifa lakini yeye hajui. Kule zamani tulidanganyagwa na watu wa elimu wale madaktari, basi ni ndoto nyevu, ni ndoto nyevu, ndoto nyevu. Umewahi kusikia hilo neno ndoto nyevu? Eti vijana wakiota hivyo hali hizo wanaambiwa ni ndoto nyevu, wako kwenye makuzi. Hivi ni kweli ama ni taarifa? Bwana atusaidie. Ngoja nikupitishe kwenye ndoto nyingine na kuonesha Mungu anavyosema na watu katika ndoto. Kuna ndoto za mambo mema na mabaya. Mfano, nakusomea Mwanzo hiyo sura ya 40, nasoma kuanzia mstari wa 9. Mwanzo sura ya 40 nitasoma kutakia mstari wa 9. Amina, watu wa Bwana. Nitasoma kutokea mstari wa 9. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9. Kuna mtu amepata? Mstari wa 9. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu. Nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ameota ndoto. Huyo mtu alikuwa mnyweshaji wa Farao, mnyweshaji wa mfalme, akakorofisha, akafukuzwa kazi. Alipofukuzwa kazi, sasa wakati anataka kurudishwa, Mungu akampa taarifa katika ndoto kabla hajarudishwa. Tena angalia hiyo ndoto ilivyo na maelekezo, imeeleza kabisa baada ya siku tatu. Yaani hiyo ndoto ilivyo nzuri, ina maelekezo kabisa kwamba baada ya siku tatu, lakini imekuja kwa namna ya mafumbo, yeye hajui. Alipokuja Yusufu akaifasiri hiyo ndoto, ina maana kwamba baada ya siku, yaani hiyo ndoto inamuonesha mtu kustawi. Kama ni mtu ambaye alikuwa ameachwa, amedhulumiwa na mume wake na mke wake, ameachwa na uchumi na biashara, huyo mtu sasa anaambiwa baada ya siku tatu, baada ya siku tatu, habari kwenye ndoto inaleta kwamba baada ya siku tatu utarejeshwa katika kustawi kwako. Hiyo ndoto huyo bwana aliposikia tafsiri yake akaona hey! Sasa kuna mwingine huko akatokea naye aliposikia tafsiri ya ndoto ile akaona hey!
Kumbe hapa kuna tafsiri nzuri, ngoja na mimi niseme ndoto ya kwangu. Akajitoa na yeye aseme ndoto ya kwake. Anasema utarudishwa kuwa mnyweshaji wake. Ule mstari wa 14 anasema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, mwambie mwenzako hiyo tafsiri ni ya mema.
Hiyo tafsiri ni ya mema.
Mwambie hiyo tafsiri ni ya mema.
Hiyo tafsiri ni ya mema.
Mwambie hiyo tafsiri ya ndoto yako ni ya mema.
Hiyo tafsiri yako ni ya ndoto ya mema.
Umeona sasa, tafsiri ya ndoto hiyo ni ya mema.
Mema.
Anasema tafsiri yake ya mema. Akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate myeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji, ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake hiyo ndiyo hii: nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowatafsiria. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu. Amina, watu wa Bwana. Mmoja akaota ndoto kwamba anarudishwa, mwingine akaota ndoto kwamba si tu alifukuzwa kazi, sasa anaenda anakatwa. Weka mpira, tuko kwenye ibada. Shughulikeni na watoto, tuko kwenye ibada. Shughulikeni na watoto, tuko kwenye ibada, na yanahusu sana mambo haya. Bwana atusaidie.
Amen.
Mmoja akaota ndoto ya mambo mema, kama ambavyo mimi namuomba Bwana, wewe uote ndoto ya mambo mema.
Amen.
Wewe uote ndoto ya namna gani Mungu anaenda kukuinua.
Amen.
Wewe uote ndoto ya wapi Mungu anakupeleka.
Amen.
Lakini wakati naomba hivyo, ninaomba adui yako aoneshwe namna atakavyokatwa kichwa chake, namna atakavyoondolewa ukuu wake, namna atakavyoondolewa ufalme wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Na zaidi ninaomba iwe kwa wakati mmoja, ila wewe uanze,
Amen. Yes.
akuone wewe yule unainuka, alafu ajione kichwa chake kile kinaondoka.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni baada ya siku tatu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, hata Yusufu alimwambia huyu bwana, hii ndoto njema nayo kufasiria, unikumbuke kwa Farao, unikumbuke kwenye ufalme wako. Jamaa, unarudishwa kule. Ukirudi Mwanza, si unikumbuke?
Amen.
Ukienda Dar es Salaam, si unikumbuke?
Amen.
Hmm? Mambo yakiwa mazuri kwenye ile duka lako la mifugo, si unikumbuke?
Amen.
Yaani ukianza tena sasa Monica, Kwenye ile shule yako nzuri, si utanikumbuka?
Amen.
Eh?
Yes, Baba.
Unikumbuke, unikumbuke. Lakini huyu mwingine huyu mwingine huyu mwache kichwa chake kiondolewe, kwa sababu huyu ni mtesi, kwa sababu huyu ni mtesi wa maisha yako, huyu ni mwovu wa maisha yako, huyu hakupendi wewe, huyu hampendi Bwana, huyu hana faida ndani ya siku 3.
Yes.
Lakini sharti uanze wewe kufanikiwa, yeye akuone.
Amen.
Alafu kutokea juu umuone yeye anaanguka, yaani akushuhudie kabisa moyoni mwake, ajue nimemuona amefanikiwa, na yeye ameniona wakati nimemuona anafanikiwa, ameniona ninaanguka.
Amen.
Utawaona maadui zako wanavyoondolewa vichwa vyao, utawaona maadui zako wanavyoondoka, utawaona moja moja, na watakimbia wote, watakimbia wote, maana imeandikwa, wanatokea kwa njia moja, ila watakimbia mbele yako kwa njia saba. Nasema watakimbia maadui ya uchumi wako, watakimbia maadui ya ndoto zako, watakimbia maadui ya ndoa yako, watakimbia. Nasema watakimbia, nasema watakimbia, nasema watakimbia, nasema watakimbia, nasema watakimbia. Wachawi watakimbia, waganga watakimbia, waongo watakimbia, wanafiki watakimbia, watakimbia kwa jina la Yesu, watakimbia kwa njia saba.
Amen. Amen.
Watakuja kwa njia moja kama walivyokuja, si unajua eh? Walikuja kwa njia moja eh? Wakajifanya na wao eh? Wakajifanya na wao eh? Kwa njia moja eh? Unajua sasa kwa njia moja eh? Nasema ni njia saba za kutoka kwao. Nasema wanakimbia, nasema wanakimbia, nasema wanakimbia, nasema wanakimbia, wakimbie, wakimbie, wakimbie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kimbia!
Amen.
Magonjwa yatakimbia kwenye maisha yako, umaskini utakimbia kwenye maisha yako, uganga utakimbia kwenye maisha yako, kukataliwa kutakimbia kwenye maisha yako, dharau zitakimbia maisha yako, maana wewe utainuliwa, wewe utawekwa juu. Na maneno haya ni baada ya siku kadhaa, ni baada ya siku kadhaa,
Yes. Amen.
Siku chache,
Amen.
siku chache
Yes, Daddy.
Unajua, sikiliza nikwambie, ilikuwa ni safari moja.
Amen.
Ilikuwa watu wa Israeli wanaenda wabarikiwa kwa jina la Bwana. Wakati wanaenda, wengine wakaleta kiherehere. Wanapoona mtu mmoja anainuliwa, wakaleta kiherehere, wakaja kwa nyuma. Walipoona bahari imegawika, wakajua ni njia yao. Kumbe hawakujua haikuwa njia yao, hiyo ni njia ya wabarikiwa. Naona wanakuja, naona wanakuja, naona wanakuja, wanakufuata bahari. Sikiliza, njia iliyopo hapo ni kwa ajili yako. Kanyaga, nenda mbele, usiogope wanaokuja nyuma, maana Bwana Mungu wako anawaona, anawaona, anawaona. Kuna jambo atawatenda katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wajinga wasichojua wanadhani kila njia inayofungulia inawahusu.
Amen.
Njia niliyofungua mimi pamoja na Bwana Mungu wangu, wao haiwahusu. Hiyo njia niliyofungua kwa ajili yako, yeye haihusu. Hiyo njia niliyofungua wao haiwahusu, wao haiwahusu. Hiyo ni njia yako, njia yako, njia yako. Pokea, hiyo ni njia yako. Pokea, hiyo ni njia yako, hiyo ni njia yako. Pokea, hiyo ni njia yako, ni njia ya kurudi kwenye ukuu wako. Pokea, hiyo ni ya kwako peke yako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Nasikia kufungua njia ya mtu.
I receive.
Nasikia kufungua njia ya mtu. Nasikia kufungua njia ya mafanikio. Nasikia kufungua, nasikia kufungua, nafungua, nafungua. Na Bwana ametupa mamlaka, yoyote atakayoyafungua duniani na mbinguni yamefunguliwa. Hata sasa nimefungua njia yako mwanamke, nimefungua njia yako kijana, nimefungua njia yako wewe, wewe njia yako nimefungua, njia yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Tukifungua njia tunafungua kwa ajili ya watu maalum.
Amen.
Kwa Wakati nimefungua njia yako, wache tu walete kimbelembele, wache tu waje, utawaona wanaelea, utawaona wanaelea, utawaona wanaelea. Ndipo utakapoimba farasi na mpanda farasi, Bwana amewatupa baharini, wambea na wafanya ulongo, Bwana amewatupa baharini, wafitina wala nafsi, Bwana amewatupa baharini, wachawi na waganga, Bwana amewatupa baharini. Haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, unajua jina langu jipya nililopewa? Naitwa Mfuga Simba.
Yes.
Mfuga Simba.
Amen.
Msalimie baba. Namsalimia, namwambia nimeona wale simba wake.
Amen.
Yaani nyinyi eti ni simba wangu.
Yes, Daddy.
Kwani kuna nyau hapa?
Hakuna.
Kwani kuna nyau hapa?
Hakuna.
Kwani kuna nyau hapa?
Hakuna.
Wote ni simba.
Yes.
Wote ni simba.
Yes, Daddy.
Wote ni simba.
Yes.
Maana imeandikwa wenye haki.
Ni majasiri kama simba.
Wenye haki.
Majasiri kama
Wenye haki.
Majasiri kama
Ndio maana tuna ujasiri wa kusema hatuna nyau hapa, tuna simba wote.
Yes.
Amina, watu wa Bwana.
Amen, Baba.
Wananiita mfuga simba.
Amen.
Nimelipenda kweli hilo jina mfuga simba.
Amen.
Na mimi kweli hapa mimi kama unaniita mfuga simba, ukija ovyo ovyo hapa, hawa watoto wangu ni simba, watakung'ata.
Amen.
Watakung'ata.
Amen.
Ukifuatilia maisha yao, watakung'ata. Watakung'ata. Watakung'ata.
Amen.
Imeandikwa, tazama nitakufanya kuwa chombo kipya chenye meno ya kupulia, utatafuna milima. Leo napokea neema, pokea nguvu kuwa chombo kipya, pokea nguvu kuwa chombo kipya, tafuna kila milima iliyosimama kwenye maisha yako. Hebu sema natafuna, hebu sema natafuna kila milima iliyosimama mbele ya maisha yangu, ninatafuna wanadamu waliotokea kama milima kwenye maisha yangu, natafuna waganga waliosimama kama milima kwenye maisha yangu, natafuna kila kazi za uchawi zilizosimama kama milima kwenye maisha yangu, natafuna milima ya umaskini, milima ya magonjwa, vizuizi vyote vilivyosimama kama milima kwenye maisha yangu, kuanzia sasa na vitafuna, na vitafuna kwa jina la Yesu, maana mimi ni chombo kipya chenye meno cha kupulia, natafuna kila kazi ya giza, kila kazi ya kuzimu, naitafuna sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokamata kibali changu, wanaozuia biashara yangu, roho za chuma ulete zinazozuia fedha, natafuna, natafuna kwa jina la Yesu. Hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yangu, hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kazi za uganga, nakataa kazi za uchawi, nakataa ulozi wowote, wapiga ramli, wachawi, washirikina, na watafuna na kazi zao kwa jina la Yesu. Mimi ni simba wa kabila la Yuda, maana Bwana wangu ndiye simba aliye mkuu, anaishi ndani yangu. Natafuna kila makangwa ya simba wa kichawi na yazuia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Amen kubwa.
Na watatafunwa.
Amen.
Amen.
Nasema watatafunwa.
Amen.
Wewe watatafunwa wanaokula ndoa yako, watatafunwa wanaokula maisha yako, watatafunwa wanaokula biashara zako, watatafunwa wanaokula afya yako, watatafunwa. Ninaamuru virusi wa kansa wanaokutesa watafunwe. Ninaamuru virusi wa ukimwi watafunwe. Ninaamuru virusi wa korona watafunwe. Ninaamuru watafunwe. Ninaamuru watafunwe. Pokea, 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 pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu.
I receive that is.
Mfuga simba.
Amen.
Mwambie mwenzako huyo Bwana ni mfuga simba.
Huyu Bwana ni mfuga simba.
Na amelipenda hilo jina.
Amelipenda hilo jina.
Mpigie Yesu makofi. Unaona sasa, ndio maana mimi nawaambia nyinyi Simba kwa simba hawagombani. Ndio maana mimi nakaa katikati yenu, asipatikane yeyote atakayekuja. Mtu akija, mnamvamia kwa pamoja, mnamng'ata kwa pamoja.
Amen.
Akija chui, mnamkamata kwa pamoja.
Yes.
Akija ndezi, mnamng'ata kwa pamoja.
Amen.
Na mimi mwenyewe ni simba.
Amen.
Ukijifanya umetokea hapa nyau unalia mlio wa simba simba, nikikuona na kung'ata mimi mwenyewe.
Yes. Amen.
Nakwambia nikikuona mimi mwenyewe na kung'ata.
Amen.
Sitaki nyau hata mmoja.
Amen, Daddy.
Ukijifanya chura unataka kurukaruka na kung'ata.
Amen.
Ukileta uhuni na kung'ata.
Amen.
Ndoto ya usiku.
Amen. Amen.
Ndoto ya usiku. Ndoto ya usiku sio kitu cha kudharau,
Amen.
kwa sababu nilisema ndoto ya usiku, ndoto ni taarifa rasmi inayokuja kwenye ulimwengu wa roho juu ya matukio yajayo kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ngoja nisogee kidogo, ngoja nisogee kidogo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Sura ya kwanza mstari wa 20, Mathayo Mtakatifu imeandikwa: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Unaona, Mungu anasema na Yusufu katika ndoto. Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atasema na wewe katika ndoto. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia kwenye ndoto ya usiku.
Amen.
Anaambiwa Yusufu kwenye ndoto ya usiku. Sogea ile sura ya pili mstari wake kuanzia wa 12 pale. Sogea sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili. Nitasoma kutokea mstari wa 7, Mathayo sura ya pili. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ulipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikienda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhabihu na nyumba na manemane na uvumba na manemane. Mstari wa 12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, Wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Haleluya! Yaani hao jamaa wasoma nyota wameiona nyota ya mtoto. Walipoiona nyota ya mtoto, kosa walilofanya wakapitia kwa mfalme na wakampa habari aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi, na anayepewa habari ni mfalme. Sasa anawaza inakuwaje mfalme mwingine anazaliwa na mimi nikiwepo? Yaani wanapoona nyota yako, walichokosea, kuna mahali walitoa habari kwamba tumeona nyota ya mtu huyu inawaka, inastawi, inang'aa, kwamba mtu huyu atakuwa ni msomi mkubwa. Tumeona ako kabinti kanaonekana ni kenye akili nyingi, kanaonekana kana ufahamu mkubwa ako kabinti. Sasa kanawezekana baadaye akawa ni daktari mzuri wa mifupa, akawa ni msomi mmoja mzuri, akawa ni waziri, akawa ni rais. Unayemwambia habari hizo, na yeye angetamani mtoto wake awe kama huyo, alafu wanalika ya kufanana, au mtoto wake amezidi kidogo umri. Unajua Yesu na Herode walikuwa wanazidiana umri. Yesu ndo kamezaliwa, Herode ni mkubwa tayari. Sasa anawaza inakuwaje kabwana mdogo ambako naamua kamezaliwa hivi juzi juzi kaje tena kushika ufalme wangu, inakuwaje? Akatafuta watu washughulikie hiyo ishu, lakini habari njema ni kwamba wakati Herode amefanya upashukuna wake, amefanya udadisi wake ili ajue namna ya kutenda mabaya, Mungu akawatokea wasoma nyota akawaambia, msirudi katika njia ile. Sikiliza, inawezekana wako waliotumwa kuyachunguza maisha yako, wapeleke taarifa kwa Herode ili ayaue maisha yako. Sikiliza, Bwana amuonye katika ndoto ya usiku wa leo, awaonye wasirudi walikotumwa mashetani waliotumwa kuyachunguza maisha yako, watokewe na Bwana katika ndoto ya usiku, waonywe, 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 wasirudi tena kueleza habari zako. Inawezekana kuna madhabahu imeambiwa, imetuma watu wachunguze maisha yako leo, usiku wa leo. Bwana awaonye katika ndoto ya usiku leo, ataonywa jamani, leo ataonywa jamani, leo ataonywa. Ni katika ndoto ya usiku, nasema leo ataonywa. Wachawi waliotumwa, waganga waliotumwa, majini mahaba, leo ataonywa, leo ataonywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbe Mungu ana tabia anawaonya maadui katika ndoto za usiku.
Amen.
Hawa aliowaonya ni wasoma nyota, kawaambia kaoneni. Alafu kuna mpashukuna mmoja katokea, Mungu akamuonya katika ndoto ya usiku. Unajua, unapoona unainuliwa, kuna mtu anajaribu kutaka kushambulia kuinuliwa kwako.
Amen.
Anajaribu kutaka kushambulia, anatafuta taarifa, kumbe ni raundi ya watu wengi, anatafuta taarifa, taarifa, taarifa ili zirudishwe taarifa. Haijalishi walishakusanya taarifa, haijalishi ni leo wanapeleka, haijalishi wamechukua taarifa gani. Bwana waonye leo katika ndoto ya usiku, waone katika ndoto ya usiku kwamba hawana ruhusa ya kurudi walikotumwa. Majini hawana ruhusa, na waamuru wapite njia nyingine, wapite njia nyingine, wapite njia nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Wapite njia Wapite njia
Nyingine.
Nyingine.
Wapite njia Wapite njia Wapite njia nyingine.
Nyingine. Nyingine.
Amen.
Katika haya mambo yote, katika ndoto ya usiku, wewe ukiota ndoto unafanyaje? Huwa unafanya nini ukiota ndoto? Kama usielewi usipuuze tena. Kama unaota ndoto alafu unakurupuka umesahau, Sema kwa jina la Yesu, uliyezuia ndoto yangu nisahau na kukamata na iamuru irudi, rudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu omba mbele za Mungu, mwambie Mungu, hiyo ilipita, naomba tena hiyo taarifa.
Amen.
Niko tayari kuisikia hiyo taarifa, itakuja, utaipokea ili uifanyie kazi, kwa sababu shida nyingi watu zinawapata kwa sababu sio Mungu wa kuwapa taarifa.
Amen. Amen.
Unajua Mungu anapokupa taarifa ili hilo jambo lisifanye nini, lisitokee. Likitokea lisikudhuru, uweze kukabiliana nalo. Amina, watu wa Bwana.
Amen.
Ngoja nisogee kwenye ndoto nyingine nimalizie pale. Nimesoma sasa, tusome Mathayo 22. Tusome huo mstari wake wa 22, hiyo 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 hiyo, tusome mstari wake wa 22, mstari wake wa 19 na mstari wa 22, mstari wake wa 19 na mstari wa 22. Mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Mungu anamwambia Yusufu, kuna wakati alimwambia ondoka, wanataka kumuua Yesu, akaondoka. Ilikuwa katika ndoto ya usiku. Sasa Herode amekufa, Mungu anamwambia ondoka sasa, nenda zako, tayari yule aliyetaka kumuua amesha kufa. Hapa napo ninajifunza jambo lililotokea kwenye ndoto ya usiku. Kumbe kuna mambo mengine ili yatokee kwako, ili wewe utawale, lazima kuna watu wanaotafuta nyota yako, wanaotafuta maisha yako. Kina Herode lazima wafe kwanza, lazima wafe kwanza.
Amen.
Na leo nataka kutangaza Herode wa maisha yako, nataka afariki, nataka afe, akate kichwa kwa jina la Yesu, kichwa chake kikatike.
Amen. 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 Amen.
Na mnyonga Herode wa maisha yako, na mnyonga Herode umaskini, na mnyonga Herode wa ndoa, na mnyonga Herode wa biashara, na mnyonga Herode wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Alipokufa Herode akaambiwa shika njia uende, hebu shika njia uende. Namuona Herode wa maisha yako anatoweka. Shika njia uende, shika njia uende, shika njia uende, shika njia uende, shika njia nenda.
Amen. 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 Amen.
Nikisema shika njia, shika njia,
Amen. Amen.
shika njia, shika njia.
Njia.
Usiogope kama unaona kuna vinavyotokea vile. Unajua Herode ni cheo, sio jina la mtu. Mwanamume Herode, mwanamke aliitwa Herodia. Sasa mtu wa cheo anapofariki, kwa kawaida wataweka mtu wa cheo mwingine, ataitwa hivyo kwa Herode kama ni mwanaume, kama ni mwanamke ataitwa hivyo Herodia. Farao vile vile ni cheo, ndio maana waliibuka mafarao wengi, ndio maana unaona.